As I told you, nitakuwa na video mpya leo kutoka kwa upcoming artist, lakini pia nitakuwa na video mpya, nitakuwa na performance kutoka kwa Tammy. She's here kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Ni aje?
Mzuka mwingi, mambo vipi?
Ni poa aisee. Unajua umekuwa sasa hivi mamie ni eh?
Sana.
Umekuwa sana, umekuwa mdada nini?
No.
Zile high heels yani ukisimama pembeni yangu mtu anaweza kusema ah, Sam kama mnaendana bila kujua alikuwa ananiambia shikamoo mimi. Shikamoo ka Sam, naleta nyimbo mpya.
Nimekuwa nashukuru Mungu.
Yes, you've grown up.
Yes.
Kazi yako mpya pia, video yako mpya nimeona pia ni ya kidada sasa hivi, ni ya kukua pia.
Yes.
Yeah man, so hongera sana kwa hilo.
Yes. Asante sana, asante sana sana.
Nimekuona umebadilika from Tammy, Tammy anafanana sana na Nicki Minaj. Sasa hivi umeshajua identity yako, ufanani tena na Nicki Minaj.
No, identity yangu naijua siku nyingi. It's just Watanzania walishazoea kwamba Tammy ni Nicki Minaj wa Bongo kwa sababu zao wenyewe. Lakini kwangu mimi sikuwahi kuwa nafanya style za Nicki Minaj. Labda muonekano pia, ndio maana pia at least saizi nimebadilika pia ile kutupia sana kama Nicki nimeacha.
Okay.
Maana it was too much.
Yaani sasa hivi umepunguza kutupia.
Yeah, saizi natupia kama mimi, kama Tammy.
Aya. Kama wewe, yani uvai tena kama Nicki.
Yes.
Okay, that's good.
No, no such.
Get ready for her video, lakini pia ataperform hapa. Of course she's a rapper, so she raps. Tell me about female rap Tanzania right now. Naona wanaongezeka rappers wa kike wanaongezeka, na pia hawataki kuitwa female rappers, wanataka kuitwa rappers.
Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu hatuwaiti male rappers, si ndio?
Yes. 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 Yes.
Yes, kwa hiyo wanataka waseme rapper Nicki Minaj na rapper Tammy hivyo, ila hawataki kusema female rapper Nicki Minaj.
Yes. Yes. Ndio iko hivyo. No.
Hawataki ile ya kwanza ile. Kwa nini?
Yes.
What's wrong with it?
I don't know. I think mtoto wa kike kama mtoto wa kike.
Kike, eh.
Ile nani kwamba ile wanasemaje kwamba huyu mtoto wa kike anafanya hiki, mtoto wa kike anafanya hiki.
Kuwekwa muhuri kwamba mtoto wa kike. Kike. Eh. Ndio.
Umeshamuona mtoto wa kike konda bwana? Zile mtoto wa kike dereva.
Ndio. Eh.
So it about that time wa bongo pia waache. Mtoto wa kike anaweza akafanya kitu chochote ambacho mtoto wa kiume anaweza kufanya, na mwisho wa siku zaidi ya kile ambacho mtoto wa kiume anaweza kufanya.
Yeah. Ndio.
So sisi kama watoto wa kike tunahitaji ile nani yetu kwamba Tammy ni rapper, rapper Tammy na vitu kama hivyo, rapper Stoshi, rapper Rosary, sio female rapper sijui nani, yes, rapper Cinderella, hivyo.
Yeah. Ishe. Pa. Ni? Eh. Rapper Cindy rules. Maka Cindy hataki kabisa ile female rap.
Wanatuchukulia sana poa. Yeah.
Cindy hataki kuisikia kabisa.
Okay.
Nimekuona kwenye video ya Lord Eyez. Nimekuona kwenye video ya Lord Eyez. I thought you guys didn't talk. Nilikuwa najua mmegombana, muongei.
Kwani sasa tugombane?
So nilipokuona kwenye video ya Lord Eyez nikasema, hawa wamerudiana au mahusiano yako na Lord Eyez sasa hivi yakoje?
Oh my God. No, oh my God. Lord ni kakaangu, ni mshikaji wangu ambaye anaaminia sana kipaji changu, naweza nikasema. So kwangu mimi kumweka mtu kama huyo eti pembeni sio kitu rahisi.
Yeah.
So mimi na yeye bado tupo washikaji, marafiki, kakaangu. Yeah.
Yeah.
Ananiongoza.
Umeshawahi kuwa na ujauzito wa Lord Eyez?
No, sijawahi. Hatujawahi hata kuwa na hayo mambo mengi.
Mambo mengi kivipi? Mambo mengi sama ni yapi? Sama labda anajua. Sama hujui hayo mambo eh?
No.
Sama hujuagi mambo mengi wewe.
Sio hayo mambo mengi mpaka ya mambo ya kupata hayo mambo bendi.
Subiri. Yaani hamjawahi kujigijigi.
No, hatujawahi.
Getting jiggy with it. Na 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 na.
No.
Get jiggy with it.
Sitaki sana.
Hey.
No, hatujawahi.
Kweli.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu mimi nilimind one time kusema ah, wewe Tammy mdogo sana kwako Lord. Hem kaa mbali na huyu mtoto. Unanielewa?
Kakaangu yule hana shida.
He's your brother, right?
Yes.
Okay, tuko na Tammy, stay tuned kwa ajili ya performance yake. Niliambiwa kwamba Sogi anakupa support right now. Ni nani wako?
So kwa sasa nisingependa kuongelea sana ili, lakini tuko kwenye management ambayo kampuni ambayo Sogi na wasanii wengine kadhaa kadhaa tupo kwenye kampuni. So baadaye labda siku Sogi akija tutaiongelea zaidi. Kwa sasa nisingependa kuiweka wazi sana. Yeah, yes.
Aha.
Time will come.
Okay, yeah. Lorenzo.
Oi, oi, what's up, what's up?
That's your name, right?
That's my name and that's my name.
Bana, una mic tayari mzee.
Yeah.
Ah, oh, okay, tayari.
Amesha kufunga mic, so don't worry.
Hey. Okay.
Lorenzo, unafanya muziki wa aina gani?
Lorenzo sasa hivi I can say anafanya aina ya mziki yote. Of course kwa sababu pia na exposure. Unajua sasa hivi nimetumia muda yangu nyingi kujaribu kujifunza, kujaribu vibe tofauti. Unajua kwa sasa hivi mziki ni vibe, sio kama zamani. Unajua zamani lyrics content ilikuwa yani muhimu sana kwenye mziki, lakini sasa hivi unajua wale watu wa dub Nini, yani mtu ana skirt alafu unajua, ni hit, unajua, just skirt, unajua, so sasa hivi yani najaribu yani kufocus sana kwenye vibes za muziki pia, kwa sababu mimi ni producer pia, najitahidi kujichanganya na producers wengine, kwa sababu kila producer na touch yake na technique zake.
Ndio. Whatever you sing is a hit, you know? Ndio. Okay. Yeah.
So yeah, yani Lorenzo sasa hivi ni producer na artist ambaye anajaribu aina ya sound yoyote.
Una exposure kutoka nchi gani labda?
Mimi na exposure kutoka Botswana na South Africa.
Wow, umeishi Botswana na South Africa. Na Botswana sio kubwa sana kwenye muziki kama South Africa.
Yeah, nimeishi Botswana. Ah, sio kubwa sana. Yani kwanza wao wanaiga wa South Africa sana.
Actually simjui msanii yoyote kutoka Botswana.
Alafu wa South Africa wanaiga Marekani sana.
Okay.
So unaweza kuona like kwa mfano msanii wa South Africa anaweza akaenda Botswana, anaweza akajaza stadium ya Botswana hata kuliko msanii ambaye anakubalika pale ndani ya Botswana.
Aha. Pale Botswana.
Yeah, so like South Africa sasa hivi yani pale wamiliki Southern Africa yote. Lakini sio mbaya, unajua mdogo mdogo watakuja.
True that, true that.
Yeah man.
Ana video mpya, unaweza kuitambulisha video yako?
Oh yeah, na video mpya inaitwa Hello featuring Mesen Selekta, produced by Lorenzo and Mesen Selekta, executively produced by SMG, Senza Music Group. Na hii video imeshutiwa na Kwetu Studios, Traveler to be specific, and tumeshutia hapa Dar es Salaam, location tatu. So yeah. Hello featuring Mesen Selekta, directed by Kwetu Studios.
Yo, check this. Yes, unataka kuitazama video mpya ya Lorenzo. What's your real name? Jina lako halisi ni nani?
Brian Kafuruki.
Brian.
Kafuruki.
Umeshawahi kutumiaga jina la Brian Lorenzo?
Yeah, ndo mimi sasa, ndo mimi, yeah, ndo
Ndio wewe sasa yani.
Yeah, nishaliona sehemu.
mimi. No, unajua of course sasa hivi nimeamua kwamba Brian Lorenzo atakuwa producer.
Okay.
Alafu Lorenzo ndo atakuwa msanii. Yeah.
So mimi nimekusikia wapi wewe? Wewe ulikuwa maarufu kwa kitu gani?
Umenisikia, no, umenisikia nafikiri labda kwa hapa Bongo au DSM Seri au ile Come Over remix niliyofanya na Vanessa long time ago.
Okay, yeah, nimekusikia huko yani.
Yeah, Come Over remix, yeah, Come Over remix.
So, kijana of course ni maarufu kwenye Bongo Flava. Kuna baadhi ya mambo amesha kuyafanya kwa jina la Brian Lorenzo, ila ametambulisha kazi yake kama Lorenzo.
Yeah. Yeah, Brian Lorenzo.
Nipe mtazamo wako juu ya hii kazi kupitia facebook.com/eatv.tv.
Yes.
Yo, where Tammy video at? Where Tammy video at?
Yeah, where that? Where that? Where that?
Drop it, drop it.
Drop that, drop that.
Yo!
The baddest up in this. Boogaloo.
Kumbe wanatamani nijifiche,
Nikose pesa nikose na mishemishe, aleniumba hata asinikumbuke, sina makosa nao wananiombea nife, hawapendagi kuona hata na hema, wakinikosea eti nibakege kimya, nashindwa kuwa na wasi, wana roho za kinyama, sina damu ya usepetu ningeutenda wema.
sina makosa dawa na niombe nife, kimya nashindwa kuwa na wasi, wana roho za kinyama, ningetenda wema. Niliamini wengi ni marafiki, kumbe marafiki wachache, wengi wanafiki, kisa
Kumbe marafiki wachache, wengi wanafiki, kisa wamekosa mkate, chai hawataki, mafanikio tu kidogo wana maki, kwa Mungu na haki, zogo staki, wana maneno maneno ya mwendo kasi, siwapi nafasi hata wakidisi, eti Tami najisikia nipunguzeni sauti, roho mbaya so hey, oh yeah, hey, roho mbaya so hey, oh, now let's go hey.
wana maneno maneno ya mwendo kasi, siwapi nafasi
Mtoto wa kiume unalegeza pua, ona mtoto wa kike anavyochana anavyodundana, watoto wa kiume mnavyobana pua, ona mapigo kichinana. Hey, mtoto wa kiume unalegeza pua, ona mtoto wa kike anavyochana anavyodundana, watoto wa kiume mnavyobana pua, ona mapigo kichinana.
Sikia.
Ona wakibao na waficha kwangu, roho yangu so yao, nipe tano zangu, epuke na farao, mimi ni kiza wangu, na riziki nilonayo ni ya kwangu mimi nakaza kweli, wao wanapiga domo, promo zinafeli, sijashikwa mkono, wengi
Yangu wanakijali jeuri na maneno, naishi kwa mifano,
nimejifunza kupitia naishi kwa mifano, hawapendi niwe high, wanna let it down, never stop my life, help me Baba Godo. Wanna pray me ni die, wao wafurahi, sijawakosea, wanipende hata kidogo. Kwa Mungu na haki, zogo staki, wana maneno maneno ya mwendo kasi, siwapi nafasi.
hata wakidisi eti Tami najisikia nipunguzeni sauti.
Oh, hey. Hey. Mtoto wa kiume unalegeza pua, ona mtoto wa kike anavyochana anavyodunda, na watoto wa kiume mnavyobana pua, ona mapigo ya kichina na hey. Mtoto wa kiume unalegeza pua, ona mtoto wa kike anavyochana anavyodunda, watoto wa kiume mnavyobana pua, ona mapigo ya kichina. Hey, let's go. Tarumbeta, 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 tarumbeta. Wanapepeta, napepeta, napepeta, napepeta. See, roho mbaya so hey. Oh, now let's go baby. Roho mbaya so. Oh, hey. Mtoto wa kiume unalegeza pua, ona mtoto wa kike anavyochana. Hey, watoto wa kiume mnavyobana pua, ona mapigo ya kichina na Hey, mtoto wa kiume unalegeza pua, ona mtoto wa kike navyochana navyodunda, watoto wa kiume mnavyobana pua, ona mapigo ya kichinana.
Yes, that's Tammy, the baddest B, yo.
Building.
Alafu mkanda.
Ah.
Mkanda sijapenda kitu.
Bana, niko na Tammy kwenye Friday Night Live ya East Africa TV.
She killed it.
Unasikiliza muda huu via East Africa Radio.
She killed it.
Tumetambulisha video mpya ya Lorenzo.
Yeah.
Asante sana kwa mtazamo wako juu ya video yake. Unaweza kumcheki on Instagram.
Asante, asante.
Unatumia jina gani Instagram?
Of course. Jina la Instagram, Brand Lorenzo TZ.
Oh yeah.
Facebook, Brand Lorenzo TZ. Zote Brand Lorenzo TZ. Brand Lorenzo, yeah.
Okay. Yes, Tammy's got a brand new video anytime before labda mwezi wa sita labda itakuwa ishatoka kazi mpya, si ndio?
Yeah.
Yeah, man.
Yeah, nimekupa timeline eh.
Thanks.
Timeline yangu hiyo eh.
Sana.
Ah.
Sema umetisha.
Time kill.
Yeah, tuna video inafuata baada ya mtoto wa kike.
Ndio.
It's gonna be bomb, man.
Yeah.
I cannot wait Watanzania waone Tammy amebarikiwa kipaji cha aina gani.
Okay, baada ya Dadahood kuwaleta pamoja wasanii wote wa kike, I'm thinking of you guys doing collab zenu sasa wenyewe. Mwanze kutafutana wewe na Rosary, mwanze kutafutana wewe na Stosh, wewe na Pinky, unaona bana, see the rules yo and do something about it.
Yeah. Yeah. Yeah.
So, do you have any plan ya kufanya collab na msanii yoyote wa rap wa kike?
Yeah, yes. Hiyo iko tayari kichwani. Bahati nzuri watu wote ni washikaji, tupo kama sisters. Unapozungumzia Dadahood ni dadas kabisa kabisa. So that means tuna kazi zinafuata baada Hola Hola.
Yeah.
And yeah, ila nafikiria sana kufanya kazi na Tifa Flows.
Tifa Flows, yo.
Yes.
Okay, she's good.
Very.
Alright.
Ni yuko pale Tamaduni nadhani.
Yeah.
Maana wengine tushafanya Dadahood, Tifa anafuata.
Ndio. Tifa anafuata right now.
Yes.
That's good basi. Unampa support mtu ambaye hajasikika, hajapata nafasi
That's good.
Yes.
ya kushine, si ndio?
Yes.
It's great. Unaweza kumcheki Tammy pia, she's on Instagram, unatumia jina gani?
Yes, natumia Tammy, TAMMY_the baddest.
Yeah. Yeah.
Facebook, Tammy the Baddest. Twitter, Tammy the Baddest. YouTube, Tammy the Baddest Official. Make sure una subscribe, fam.
To check out that video, yo.
And yes.
Unasafiri sana sasa hivi nikiingia kwenye Instagram yako na kuona boyfriend wako anakupeleka nchi tofauti, bata refu sana. Unajua sisi tunasafiri kwenda kushoot video unajua, lakini wewe unasafiri kwa ajili ya bata mbaya.
Sipendi, staki.
Nani huyo jamaa umemkamata huyo?
Niache.
Eh?
Niache, staki.
Huyo mshikaji umemkamata wapi kwanza? Watu wakamata miguuni, mikononi, wewe umemkamata wapi?
Tuambie. Tell us, tell us, tell us, tell us.
Shingoni.
Tell us.
I don't know.
Umemkamata Eh?
No, staki. No.
But you got a new boyfriend?
Actually, sio boyfriend, ni fiance.
Fiance!
Yes.
Hey! I say hongera sana bana.
Thank you.
He's your fiance?
Yes.
Amekuvalisha pete ya uchumba.
Yes, amelipia kila kitu kuhusu ndoa.
Wait, wait, amelipia nini?
Amelipia Tammy kama Tammy kuwa mtu wake maisha.
Mke wake mtarajiwa.
Yes.
So wewe ni mchumba wa mtu sasa hivi.
Yes.
Sio baby mama tu kuja kushikwa shikwa tu washikaji.
No. No.
Eh.
Bahati nzuri alielewa familia nilotokea sio ya mambo ya ubebi mama kwanza. So akasema I know mimi sio Mtanzania lakini ngoja nijaribu bahati yangu since nataka kuwa na wewe siku zote za maisha yangu.
Eh. For real?
So I was like okay, sawa.
So mchumba wako anaitwa nani?
Siwezi kumtaja.
Anatoka nchi gani?
Nigeria.
He's a Nigerian. Ni star au sio star?
Yes. Not really, ila anasaidia baadhi ya wanamuziki wa kule.
Okay.
Yes.
Kwa ana hela.
Ana
Ah, hela anayo, anaweza kasaidia wasanii.
sio kusaidia kuomba kwenye pesa, kwenye michakato miwili mitatu.
Yeah. Ni kama mshauri hivi, kama advisor hivi.
Mshauri na vitu kama hivyo, yes. Kaka, yeah, Harrison, kina nani, yeah.
Ah, lakini wewe kubali mtu ambaye ana hela.
Mimi mbona niache? Mbona sio kisa, alafu maskini ya Mungu mtoto wa kike sina hata matatizo. Mungu tu unajua saa miaka mitatu iliyopita nilikuwa stressed kwamba nilikuwa naenda studio na rekodi alafu sijui napeleka wapi na stress nini nini.
So unapeleka wapi muziki? Ndio.
Mwisho siku nikapata show tena, ilikuwa imeorganiziwa na rafiki zangu wanaoishi India. Ilikuwa kama party tu ya Watanzania nini.
Yeah.
Nikaenda pale maskini ya Mungu, nikafanya show yangu, nikakutana na huyu kaka akapenda nini.
Yeah.
Yeah, namshukuru pia ananisaidia mambo yangu ya muziki.
That's good then.
Yeah.
That's dope.
One time walishai kusema watu kwamba ulikuwa unatumia drugs wewe.
Oh my God.
How did you deal with that? Ulichukuliaje ile scandal?
Sijawahi kuwa kwenye wakati mgumu maisha yangu yote kama kipindi kile.
Okay.
Nilikuwa stressed kwa sababu mtu ambaye anamjua Tammy ametokea familia fulani ya Ya dini, anampenda Mungu na vitu kama hivyo. So ile kitu nilivyokuwa naisikia, nilikuwa pia nawaza wazazi wangu wakisikia itakuwaje.
Yeah.
Yeah, lakini mwisho siku nilipotezea, ingawa mwanzoni nilikuwa nalia kila saa mtu anaponiambia hivyo. Lakini nashukuru Mungu, mtu ambaye amewahi kutesti madawa unaweza tu ukamuona muonekano wake, kila kitu chake. So yeah, namshukuru Mungu.
True that.
Ni moja ya mitihani.
True that. Nilikuwa niko na Brian Lorenzo, pia nilikuwa niko na Tammy The Baddest kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Yeah.
We go for a short break and we'll be right back. Stay tuned kwa ajili ya P-Funk Majani on Friday Night Live. That's how we do it.